Kwa jina naitwa Amosi Paulo, nakaa Mbeya. Tarehe 21 nimepokea vifaranga hapa 1050 na nyongeza zake kila boksi vifaranga vitano vitano. Tangu nianze kufuga hapa vifaranga hapa vina wiki moja na siku mbili. Tangu vifaranga nilivyopokea hapa hivi, akija kufa kifaranga kimoja, viko vyote vizima, na nina kila sababu za kumshukuru Mungu kwa ufugaji huu ambaye nimefuga vizuri kwa sasa hivi. Sijaona changamoto aina yoyote. Changamoto kubwa hapa hivi, ukitaka kufuga taa za joto ziwepo na jiko kama jiko. Jiko inataka majiko mawili na taa mbili za joto. Unapanga mawe kama mawe tafali mbili juu, jiko linakaa kwa juu. Kifaranga kiwezi kudumbukia kwenye moto, au jiko kama jiko lio na mfuniko kwa juu yake. Unawasha jiko lako vizuri, linakaa vizuri na vifaranga vinapata joto, havina kuwa na shida yoyote. Maji unatumia kama kawaida. Mwendelezo wake ndani ya mwezi mmoja hapa hivi kwenye hili banda naweza nikawatoa nikaweka sehemu nyingine ambayo ni pana, au nikaweka kwenye makeji moja kwa moja, maana watakuwa wameshakuwa wajanja tayari, hawatakuwa na shida yoyote kwenye makeji, wanakaa kwa uhuru zaidi zaidi. Mwanzoni kama mwanzoni waliniletea changamoto kwa sababu ndio nilikuwa ninaanza, ila mwanzoni hawakufa sana, walikufa kiasi tu kama 50 hivi, nikawa tatizo kubwa sana. Baada ya kufa 50 wale, nikawa napata elimu moja kwa moja, na elimu niliyoipata kufa 50, nikajiuliza hawa vifaranga wamekufa kufaje? Uzembe ni wa kwangu au ni vifaranga tu waliokufa? Nikachukua maamuzi kuzingatia kwa umakini zaidi. Mpaka sasa hivi sijaua kifaranga kimoja wala kingine, wako wote tangu walivyoletwa, wako wazima wote, sijapokea kifo cha kifaranga wala chochote. Mwanzo kama mwanzo vifaranga vilivyokufa, uzembe ilikuwa changamoto kwenye joto. Baridi ilikuwa ni nyingi sana, unakuta unachelewa kuviweka jiko, taa zikiwepo jiko liwepo. Ila sasa unakuta changamoto ya baridi bado ipo pale pale. Ila kwa sasa hivi nilipojifunza tangu aanze kufa wale wa mwanzo, nikajifunza kitu kikubwa sana. Moto uwepo masaa yote, jua likiwaka unapunguza moto, jua lisipowaka kama ni baridi unazima unawasha majiko na taa. Unaziba madirisha yote na mlango, unakuwa joto linapokezana kwenye vifaranga. Hakitakufa kifaranga hata kimoja. Ninavyowashauri kuzingatia tu moto uwepo, taa za joto ziwepo. Alafu changamoto kubwa zaidi, chakula kiwe kinakaa kwenye sehemu sahihi ambayo ni safi. Kuku wanakula muda wowote, maji yawe kwenye sehemu, maji masafi, maji watapata kwa huduma nzuri zaidi. Hakuna changamoto yoyote zaidi ya hivyo vitu, kuanzia maji, chakula kuku, taa za moto, majiko, hivyo vyote vikiwepo, unakuta vifaranga vinakuwa vizuri zaidi. Hautasikia kifaranga kimekufa wala kupata changamoto ya aina yoyote.
Bila shaka nimekukumbusha mambo muhimu, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. To follow Instagram, to follow Twitter na like page yetu ya Facebook. Zaidi ya yote, usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube, maana mambo yote yanapatikana hapo. Ni hayo tu, karibu tuongeze ufanisi.